Mimi majina yangu naitwa Jeremia Lazaro, ni mzaliwa wa kata ya Utengule Usongwe. Nimezaliwa hapa DDC Soko A hapo kwa mzee Mwairusu. Nitumie nafasi hii kuzungumza na ndugu zangu wana Utengule Usongwe wenzangu kwamba mimi ni mgombea wa nafasi ya udiwani kwenye hii kata ya Utengule Usongwe. Sasa leo nilikuwa nataka kuzungumza na nyinyi mambo ambayo kama mkiniamini kijana wenu mkanipa ridhaa ya kuwa diwani wa kata hii, ambavyo ni vipaumbele nitaenda kuvifanya au zile changamoto ambazo naziona tunaishi nazo kwenye maeneo yetu. Jambo la kwanza ni kuhusu mazingira ya kata ya Utengule Usongwe. Bila shaka sisi ni wakazi wa Utengule Usongwe. Imefika hatua majirani tunachukiana kwa sababu ya kuwekeana viroba vya uchafu kwenye maeneo yetu. Sasa hii imesababishwa na nini? Sio kwamba labda sisi huwa hatuchangii fedha kwa ajili ya magari ya kuja kuchukua uchafu. Fedha tunatoa, lakini viongozi wetu wamekuwa sio waaminifu. Inafika kipindi fedha tunatoa, lakini hayo magari ya kuja kuchukua uchafu hayaji. Hivyo inapelekea sasa kwamba mtu hawezi kuishi na uchafu ndani kwake. Anaona hilo likifurushi la uchafu amwekee mwenzie kwenye wigo wake, naye huyu anamwekea huyu. Kwa hiyo imefika hatua kwamba majirani kwenye hii kata Utengule Usongwe tumekuwa tukiangaliana vibaya kwa sababu miundombinu ya kuwezesha uchafu kuwa eneo moja ili uchukuliwe, viongozi wetu wameshindwa kutuongoza kwenye hilo jambo. Hivyo imepelekea kila mmoja kuanza kuweka takataka ovyo. Sasa nini nataka kusema? Ninachotaka kusema ni kwamba mimi kama kijana wenu mzaliwa wa Utengule Usongwe hapa, ambaye Mbalizi mimi ni nyumbani, hii imekuwa ni kero, kila mmoja wetu anatambua na anajua kwamba sisi wananchi wa Utengule Usongwe tupo tayari kuchangia kwa ajili ya huu uchafu kuondoshwa, lakini viongozi wamekuwa sio waaminifu kuweza sasa kukusanya hizo fedha na haya magari ya kuchukua uchafu yakaja yakachukua. Sasa mimi nawaombeni mnipe nafasi. Mkinipa nafasi nitakwenda kusimamia kuhakikisha zile fedha ambazo mnachangia kwa ajili ya magari kuja kuchukua uchafu lazima yaje yachukue huo uchafu uondoke, ili mji wetu au kata yetu ya Utengule Usongwe iwe katika mazingira mazuri. Lakini jambo la pili ambalo ni kero katika kata yetu ya Utengule Usongwe ni miundombinu. Sasa tukizungumzia miundombinu ya barabara, ni maeneo mengi ni changamoto, lakini changamoto imekuwa kubwa sana. Tukizungumzia miundombinu ya barabara, ni maeneo mengi ni changamoto, lakini changamoto imekuwa kubwa sana kwenye hii barabara ya kutokea Kalinga kuja kutokea kanisa la Baptisti kuja mpaka hapa Tazara. Kipindi cha masika ili eneo limekuwa halipitiki. Halipitiki kwa sababu maji yanayotoka pipeline, maji yanayotoka Mtakuja, maji yanayotoka DDC yote yameelekezwa hilo eneo, yanapita yanakuja Mlima Leli, yanaelekea upande wa Nsalala. Sasa kipindi cha masika hapa pamekuwa hapapitiki. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto na niaza ambayo imepelekea makazi ya watu kuvunjika, watoto kusombwa na maji. Lakini kwa kipindi chote viongozi wapo, na huyu anayeomba hii nafasi ya udiwani Aida amekuwa ni diwani wa miaka 10 wa viti maalum. Sasa hizi changamoto zilikuwepo kipindi yeye yupo akiwa diwani, lakini hakuna hata siku moja ambayo amewahi kuonyesha mchango wowote wa jinsi gani anaweza akasapoti kuhakikisha hii changamoto inaondoka. Lakini huyu mgombea Aida mmempa miaka 10, ndani ya miaka 10 ameshindwa hata kuanzisha bonanza la kuku kwa vijana wa kata Utengule Usongwe. Kwamba sasa vijana, kwa kuwa tunaamini vijana ndio nguvu kazi, lakini pia mazoezi ni muhimu. Haya, diwani anzisha sasa hata bonanza tu la kuku, kwamba vijana wa Utengule Usongwe washindanie hata kuku. Ameshinda. Lakini Aida toka amekuwa diwani hiyo miaka 10 hajawahi kuitisha mkutano hata mmoja, yeye kama diwani viti maalum, kwamba jamani, mimi nina maono haya, nina maono haya, au nyinyi wananchi Mnaona mimi kama diwani wenu wa viti maalum, kipi mnafikiri mnaweza mkaniagiza mimi nikaenda kukipambania pale halmashauri? Hakuna. Kwa mwisho wa siku alikuwa ni diwani wa kupiga picha pale halmashauri na kurudi. Sasa leo anataka mumpe hiyo nafasi ya udiwani miaka 15. Kwenye upande wa hizi changamoto za miundombinu ya barabara, mimi kama mtaniamini kijana wenu, jambo la kwanza lazima tukubali kwamba Mbalizi Utengule Usongwe itajengwa na sisi wenyewe. Kwa hiyo tutashirikiana kwa kadri hali na mali ili kuhakikisha sasa lile eneo linakuwa linapitika kipindi chote. Sio kwamba haliwezekani, linawezekana kupitika, lakini ni ule usubutu wa viongozi na moyo wa kujitoa kuhakikisha kwamba ile changamoto inaondoka, huo moyo wao haupo. Na ndio maana Aida yupo miaka 10 kwenye udiwani wa viti maalum, lakini hatujaona lolote. Sasa swala la pili, viongozi wa serikali wamekuwa wakihamasisha sana vijana kwamba tujiajiri. Mimi sikatai kujiajiri kupo, lakini lazima kama kiongozi uonyeshe mwanga wa kuweza kuwafanya hawa vijana waanze kuamini kwamba wanaweza wakajiajiri. Sasa Aida upo ndani ya miaka 10, umeshindwa hata kumobilize vijana au wanawake ukawaonyesha njia ya jinsi gani watu wanaweza wakafanyeje wakajiajiri. Sasa mimi niseme jambo moja kwamba vijana wenzangu wa Mbalizi, kama mkiniamini mkanipa hiyo nafasi, nitakachokifanya jambo la kwanza ni kukusanya vijana. Vijana wenye vipaji vya uigizaji, uimbaji, uchezaji ndani ya kata yetu ya Utengule Usongwe. Wapo vijana wanaoendesha maisha yao kupitia hivyo vitu, lakini imekosekana sasa nguvu au kuwaunganisha hawa vijana wakawa kitu kimoja ili waweze kufikia hayo malengo. Sasa nini nataka kusema? Kwamba mimi kama mkanipa nafasi ya kuwa diwani, nitahakikisha nakutana na makundi ya vijana, waigizaji, waimbaji, ambapo tutatengeneza umoja wa kuhakikisha tunatafuta fedha kwa wadau, tunahakikisha hizi fedha zikija, kuna mikopo halmashauri pale ya vijana isiyokuwa na riba, hizo 10%. Vijana tukawawekea mkazo kuwa pamoja, wakakopa ile mikopo, wakaingiza kwenye hizo sanaa wanazozifanya ambazo ndo zinaendesha maisha yao. Mifano ipo, tunazungumzia wakina Bonsena, wao wanaishi kupitia sanaa. Ukija ukiwazungumzia wakina Blessy, wanaishi kupitia sanaa, wanaendesha maisha yao. Ukija kuwazungumzia wakina Mwakinego, wanaishi kupitia sanaa. Kinachokosekana ni nini? Au utofauti wa wao kupata kipato kikubwa unashindikana kwa sababu hawajashikwa mkono na mtu mwenye maono wa kuwakalisha pamoja, au kila mmoja anapambana kwa njia yake. Sasa kama tutakuwa na kundi la awamu ya kwanza ya vijana, tukawaleta pamoja, wakatengeneza kazi zao kwa umoja, wakazipeleka kwenye mitandao huko, wakashambulia YouTube zao zikaingiza watazamaji, watapata fedha na watarudisha hiyo mikopo. Sasa kwa kuanza kuwatengenezea umoja, ndipo tunaleta hawa wataalamu mbalimbali ili waje wawape elimu hata kwenye masuala ya ufugaji, kwenye masuala ya kilimo, kwa sababu watakuwa wana umoja. Lakini hiyo fedha hata ya kukodia shamba wanayo, ambayo imepatikana kutokana na hiyo mikopo walioipata baada ya kuizalisha kwenye hizo fani walizonazo, wakawa wanajitanua. Sasa ukija kwenye mikopo kwa kina mama, wakina mama na wao wana mikopo wanawake, lakini diwani anayeomba nafasi sasa ni mwanamke ambaye amekuwa akitumia hii mikopo, amekuwa akitumia hii nafasi ya wanawake kuwakopea, kufanya nini, na kuna watu wamekimbia hii kata yetu ya Utengule Usongwe kwa sababu ya madeni ambayo walianzishiwa vikundi na mheshimiwa, badala sasa iende ikafanye kile ambacho kilikuwa kwenye mchanganuo, imekwenda kufanyika tofauti. Hawa watu wamekimbia, wameacha familia zao. Nachoweza kusema kwenye hili swala la mikopo, nitakuja kulichanganua zaidi ni kwa namna gani sasa diwani Anayeomba hii nafasi alikuwa anatumia hiyo nafasi ya yeye kuwa diwani kuwaunganisha wanawake pale halmashauri ambao mpaka sasa tunavyozungumza wamekimbia kwenye hii kata yetu ya Utengule Usongwe au wamekimbia hili jimbo la Mbeya vijijini kiujumla. Tunakuja kuzungumzia watu wenye mahitaji maalum, na wao wana mikopo yao pale, lakini amekosekana mtu wa kuwaunganisha ambaye atakuwa ni mmoja miongoni mwao kwamba sasa ili tufanikiwe kwenye hii mikopo mnatakiwa mfanye nini? Nyinyi mnatakiwa kufanya hiki na hiki na hiki na hiki, wakawa wana usimamizi. Lakini swala la kwamba wao kama wao wanaenda wanakopa, hawawezi kukopeshwa kwa sababu wanaamini hawa watu hawajapata nini, hawajapata hiyo elimu. Sasa mimi kama nitakuwa diwani, lengo langu ni kuhakikisha hawa wataalamu na watembeza kwenye makundi yote. Wataenda kwenye makundi ya vijana, wataenda kwenye makundi ya wanawake. Vipo vitu vingi vinafanywa, shule zinajengwa, mambo mengi yanafanywa, lakini kila kitu mama amefanya, mama amefanya. Sasa mimi nataka kujua yeye Aida alichofanya ni kipi? Sasa kama kila kitu anafanya mama, huu diwani anaomba kwa sababu gani? Ndio maana nimesema mimi nitakayoyafanya ni haya, lakini yeye alishakuwa diwani miaka 10. Alichokifanya aje awaambie nyinyi kwamba mimi nilipokuwa diwani nilifanya hiki, nimefanya kile, nimefanya kile pale. Lakini mimi kwa jinsi ninavyojua, na mimi ni mkazi wa kata ya Utengule Usongwe, sijawahi kumuona kwenye kikao chochote. Vikao vingi vimefanyika vya maendeleo, hata kimoja. Sasa ukiangalia ule ulikuwa ni udiwani wa viti maalum, hajawahi kuhudhuria kikao hata kimoja. Vikao vya maendeleo vimefanyika vingi. Tulikuwa tuna mchango pale wa kwa ajili ya maziko, hajawahi kuhudhuria na alikuwa viti maalum. Sasa saizi anaenda kuomba udiwani kabisa wa kata. Je, kama alishindwa kuhudhuria vikao tu, sasa ataweza kuhudhuria? Kwa mimi ninachowaambia wananchi, yeye kama diwani wa viti maalum alikuwa na mambo ya kufanya, alikuwa na vitu vingi tu vya kuvizungumza, alikuwa na mambo mengi ya kutusemea, lakini aliamua kukaa kimya. Zaidi alikuwa anasema mama amefanya, mama amefanya. Sasa kama mama alifanya, yeye ndo anaomba atuambie alichokifanya yeye.